Abudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo, manawe upo ndani yangu.
Wakati huu sasa tunaenda kushirikiana neno la Mungu nasema mawazo ya Mungu kwetu sisi. Mawazo ya Mungu kwetu sisi. Ujumbe tunatembea nao unasema mawazo ya Mungu kwako wewe, mawazo ya Mungu kwako wewe. Tunaposema kwamba Biblia inasema Mungu tuwazia yaliyo mema siku zote. Anakuwazia yaliyo mema kwenye maisha yako, anakuwazia yaliyo mema kwenye kazi uliyo nayo, anakuwazia mema kwenye biashara uliyo nayo, anataka ufanikiwe uweze kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba moyo wa Mungu huuma anapoona mwanadamu anateswa, anapoona mwanadamu anapita kwenye magumu. Biblia inasema moyo wa Mungu unasikitika sana, moyo wa Mungu unauma sana unapoona kwamba shetani anamtesa mtoto wake. Wakati sasa tushiriki kusoma neno la Mungu katika kitabu cha tushirikiane kusoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 55 ule mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Isaya 55 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Neno linasema, mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Neno la Mungu linatuasa likisema kwamba mtu mbaya na aache njia zake mbaya, amrejee nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikia, kwa nini neno la Mungu linatufundisha kwa habari ya kuacha njia mbaya, kuacha mawazo mabaya, kuacha fikra mbaya. Mwanadamu ametawaliwa na vitu vifuatavyo. Ametawaliwa na kitu kimoja, mawazo. Jambo la kwanza, mwanadamu ametawaliwa na mawazo. Yanaweza kuwa ni mazuri au mabaya, mawazo. Jambo la pili, ametawaliwa na fikra, utawala wa fikra. Zinaweza zikawa ni nzuri au mbaya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jingine, jambo la tatu, ametawaliwa na roho ya huzuni. Huzuni siku zote ni mbaya, haiwezi kuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Mungu anatueleza, anasema kwamba maisha yetu yako katika mawazo yake? Jambo la kwako liko kwenye mawazo ya Mungu. Afya yako, afya yangu iko mikononi mwa nini? Mawazo la nani? La Mungu. Tuna mawazo yafuatayo kwenye maisha: jenga nyumba nzuri, kununua magari mazuri, si ndio? Kuoa na kuolewa, kupata watoto wazuri, si ndio? Hayo ni mawazo yetu. Amen. Kufanikiwa katika kila hali ya situation ya maisha. Lakini Mungu wa mbingu na nchi anasema kwamba mawazo yako wewe sio mawazo ya Mungu. Ndio maana unaweza ukaomba jambo fulani ukashangaa ukapewa kingine. Umeombea jambo fulani ukashangaa jambo la kwako lingine limebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukaombea mambo yako ukashangaa taarifa zimebadilika, kwa sababu Mungu anakuwazia yaliyo mema au anakuwazia jambo la kwako. Tunapokuwa kwenye maombi, wapendwa, hata mimi napenda nijibiwe kwa wakati, si ndio? Kila mmoja anapenda ajibiwe kwa wakati. Kila mmoja anapenda ajibiwe kwa wakati, naona majibu yake kwa wakati kabisa. Lakini kuna wakati mwingine maombi mengine ambayo Mungu anaachilia unapoendelea kumuomba, Anakuambia ombi ulilo nalo ni la miaka 3 ijayo ndio utapata. Na wengine walimkataa Yesu akakimbia, na wengine walikwama njiani. Kuna wengine walikwama baada ya kuona kwamba jambo lake halijajibiwa akakimbia. Najifunza kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, anasema kwamba ijapokuwa mwili wangu umeharibika namna hii, mwili wangu umeoza unanuka, mwili wangu umekuwa na kila namna ya harufu, mifugo yangu imekufa, watoto wangu wamekufa, mke amenikataa, lakini akamwambia utabaki kuwa Mungu wangu pamoja na harufu nilizo nazo, pamoja na kudhaliliwa na mwanamke, pamoja na watoto wangu kufa, pamoja na mali zangu zimekufa, lakini utabaki kuwa Mungu wangu, sitakaa nikuache. Kuna wakati ilifika Ayubu akasema, na ilaaniwe siku niliyofanya nini, iliyotungwa nini mimba. So walikuwa na huzuni ndani ya moyo kama walivyo na huzuni leo, lakini kulikuwa na mawazo kati ya Mungu na nani? Na Shetani. Wamekaa huko, Ayubu anaendelea kuvuna tu, si ndio? Anaona mifugo yake inaongezeka, kondoo inaongezeka, makundi ya mifugo yake yanaongezeka, wafanyakazi wa kutosha, yani kila kitu. Oh, mambo mazuri. Yaani kwa lugha nyingine salio linasoma, si ndio? Haishi maisha ya kubahatisha. Haishi maisha kwa nini? Ana uhakika wa nini? Wa maisha. Sikia. Lakini akakutana Mungu na Shetani. Mungu anajivunia nani? Ayubu. Na Shetani anasema niruhusu uone. Hajui kwamba uwezo na mamlaka vilikuwa kwa nani? Sema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Eti niruhusu uone. Ni shetani ajinga eti. Najua kwamba kila kitu ni cha kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona mazungumzo yalikuwa hivi. Akamwambia nakuruhusu uende ukaguse vitu vyake vyote vya mwilini. Naposema mwilini ni mifugo, ni fedha, ni tajiri, property zake zote kaguse, lakini usiguse nini? Roho. Anasema Biblia inasema mara shetani, yani anaweza ukaguse tu, usiguse roho yake. Akageuka chini, kaanza majipu, kapiga watumwa, kapiga watu wakafa, vijana wakazi wakafa, mifugo ikafa, mwili ukatoboka, akawa ananuka. Lakini sikia, Mungu anajivunia, anasema kwamba wewe hata kama ukimpiga roho yake ataendelea kunitumainia mimi. Tunaona mawazo ya shetani aliyokuwa ametegemea yaligonga mwamba. Ayubu anaendelea kumwita Yesu, aliendelea kumwita Mungu wa mbingu na nchi. Kuna wakati alikuwa kama mwanadamu, lakini kuna wakati alilia kama mwanadamu kwa maumivu aliyokuwa nayo, kwa vitu alivyopoteza, watoto aliopoteza. Lakini kuna wakati alikuwa anamwambia Mungu wa mbingu na nchi, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba kuna wakati tunajipangia vitu, kuna vitu vingine maombi yako ni ya miaka 7. Lazima upite kwenye kipindi cha njaa miaka 7. Watu wajaelewa hili jambo. Miaka 7 ya njaa, na hiyo miaka 7 ya njaa uivumilie, maana ni mawazo ya Mungu. Mapito aliyo nayo ni jaribu lilo nalo. Mungu anakupepeta, anakujaribu akuone. Inawezekana anajivunia, anasema neno kamguse mtoto wangu uone, mpige uchumi wake uone kama ataniacha. Wangapi walipopigwa uchumi mambo yameharibika, akamwacha Mungu, na kwenye maombi haendi tena, anasema ni bora nikakaa tu nyumbani. Huyu ni Mungu yupi naye mwabudu? Bwana, nikaacha na ulokole nikaendelea na mambo mengine. Kuna watu walikengeuka, wakaacha na wokovu, akaacha na kusali, akaacha na maombi, kisha ugali, kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya njaa. Mungu anakupenda sana kuliko hata hicho chakula unachohitaji. Mungu anatupenda sana kuliko hata utajiri na heshima tunavyovihitaji. Anatupenda jinsi tulivyo. Kwa hiyo tusifanye ugomvi kwa sababu ya changamoto za maisha tuliyonayo. Amen. Na Mungu, hata kama unapita kwenye magumu, endelea kuwa kama Ayubu. Unaweza huwezi jua Mungu amekupitisha kwenye kipindi hicho Ya majaribu, ili uendelee kuvuka, ili baadaye mambo yako yakae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua vitu kama hivi. Ni muhimu sana kuelewa namna ambavyo Mungu anataka tuishi, anataka tubarikiwe, anataka mambo yako yawe mazuri, kila kitu chako kikae vizuri, maisha yako yabarikiwe, kila utakalolitenda likabarikiwe katika utukufu wake. Ukisoma katika Zaburi Ayubu ile sura 21 mstari wa 27. Ayubu sura ya 21 na ule mstari wa 27, utaona namna ambavyo neno la Mungu linatueleza hapo likizungumza kwa habari ya mawazo ya Mungu kwetu sisi. Ayubu ile sura 21 27 anasema hivi: tazama nayajua mawazo yenu na mashauri mnaonizimia kwa uovu juu yangu. Tazama nayajua nini? Mawazo yenu. Ayubu anajua mawazo ya wanadamu, yale wanaomwazia kwamba mambo yake yameharibika. Wanasema tutaona. Ayubu anasema ninayajua mawazo yenu, sasa hivi mnanicheka. Kuna watu wanakuja kukupa pole, kumbe wanakucheka baada ya mambo kuharibika, lakini hawakujua wazo la Mungu kwenye maisha yako. Wanakupa pole, lakini mioyoni wao wanakukita na mikuki, wanakukita na visu, wanakukata na mapanga, wanasema angekufa kabisa, kwa nini amekuwepo? Si kila anakuja kukupa pole wakati mpito ya changamoto, anakuja kukutia moyo. Mwingine amekuja kucheka, akuona unafananaje, unafananaje na kipindi ulichopita, unafananaje na majaribu yaliyokukuta kwenye nyumba yako, yaliyokukuta kwenye familia yako. Ndio maana Ayubu anasema kwamba kwa kuwa anasema tazama nayajua mawazo yenu na mashauri mnayoiazimia kwa juu yangu mimi, baada ya yeye kupita kwenye magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anatualika, anasema kwamba acha mawazo mabaya, mwazie Mungu yaliyo mema. Msomaji wa afya ya kiroho aliyotufundisha, watu wengi sana wanaangalia changamoto za maisha kuliko kumwangalia Mungu wa mbingu na nchi. Angalia Mungu kwamba ndiye muweza wa yote. Ndiye anaweza akakutoa kwenye wingu la umaskini na wimbi la matatizo, hata kama bahari ikichafuka, Mungu ataendelea kwa upande wako, hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Mungu ananiwazia yaliyo mema. Wanadamu wananiwazia mabaya, lakini Mungu ananiwazia yaliyo mema. Yes Lord, ndivyo anavyokuwazia yaliyo mema. Kuna watu wamegoma kwenye mioyo yao hapa. Kuna watu wamegoma kwenye mioyo yao, hawatamani kusonga mbele. Mungu anawaambia inuka. Mungu anamwambia inuka mwanangu, hapo sio saizi yako, hapo sio eneo lako mwanangu, nyanyuka nikubebe. Wamekataa kubebwa, wanatembea na mawazo, wanatembea na shida, wanatembea na changamoto. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu mzuri, hakuna ambalo linashindikana mbele za Mungu, na Mungu amekuumba kwa kusudi lake. Hajakuumba uje uteseke duniani, hajakuumba uje utembee tembee duniani, amekuleta kwa kusudi. Futilia mawazo mabaya mbali, utazame msalaba wa Yesu.
Amen.
Haleluya. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu.
Amen.
Potelea mbali, acha wakucheke, acha waseme huna kazi, acha waseme kwamba ataolewa lini, hili limekuwa na nyumbani tu, linakula tu nyumbani. Asikia nikwambie, potelea mbali, acha kuseme, acha waseme kwamba hujapata uzao, lakini iko saa ya Bwana ikifika, Mungu atafungua tumbo lako kama la Sara. Kama Sara alifunguliwa kwa mzee, who are you? Wewe ni nani? Lazima naye atafanya jambo, acha waseme, lakini wajue mawazo ya Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, maisha uliyo nayo lazima ubarikiwe. Ila toa negative, no negative, toa negative kwenye moyo wako. Yuko mtu mmoja anatembea negative, haiwezekani, sije kama nitavuka. Hiyo amesema, ameona the part of the life kwamba maisha yake ni sehemu ya maisha aliyonayo eneo lake. Sikia nikwambie, sio eneo lako. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Maisha uliyo nayo sio yako.
Kuna mtu ananielewa? Mimi nakuwaga na hasira kweli ya kiroho. Ninapoona jambo haliendi sawa sawa, nakemea kiroho, nakasirika rohoni, sikariki mwilini, rohoni. Kasirika rohoni kweli kweli, na kumwambia Mungu, naomba nisaidie. Kasirika rohoni. Ukikasirika rohoni, mapepo yatakimbia, wachawi watakimbia, kila kitu kitakimbia, na kila shauri ambalo linapangwa juu ya maisha yako lazima litaondoka mara moja kwenye maisha yako, na Mungu atakuwa msaada kwako. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi la 19 na ile mstari wa 14, tutaona neno la Mungu linatuasa nini pale. Zaburi ya 19 mstari wa 14 anasema hivi: maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Mtumishi wa Mungu Daudi aliyetunga Zaburi, alipokuwa anapita kwenye vipindi vigumu, anamwambia Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo na moyo. Kuna vitu tunaviona pale, tunaona vitu vitatu viko pale: maneno ya kinywa, wazo lako na moyo wako, huwa yanapata kibali mbele za nani? Za Bwana. Mtu anapokuwa na mawazo mabaya hawezi kupata kibali mbele za Bwana. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi anasema maneno ya kinywa changu. Inawezekana unaposema maneno ya kinywa changu, wengine wanatembea anajidharau yeye mwenyewe, anajiumbia maneno mabaya yeye mwenyewe. Sio kwamba kalogwa, sio kwamba mtu amesema pembeni, yeye mwenyewe amejikataa. Yaani kwenye maisha yake ameshajikataa, amejikinai, amejidharau. Hata kama akitembea amejidharau, anajiona si kitu, anajiona yeye hafai. Ndio maana Daudi anasema maneno ya kinywa changu, usijikinai, usijidharau. Sikia, akitoka Mungu ni nani? Sema mimi hapo mwanadamu, wala sio malaika, wala sio shetani. Akitoka Mungu ni mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake, sababu Mungu ni Yesu mwenyewe. Kwa nini leo umezaliwa kwa mwanadamu? Ungeweza ukazaliwa punda, tukakubebesha mizigo huko, tukakulimisha mashamba. Haleluya. Sema najivunia kuwa mwanadamu. Najivunia kuwa mwanadamu. Nimeumbwa kwa sura ya Mungu. Sema nimeumbwa kwa sura ya Mungu. Yaani kuna wakati mwingine tu yafurahie mawazo ya Mungu kwenye maisha yako alivyokuumba. Furahia uhai wako aliyekuumba. Jione kwamba wewe ni wa thamani, si kana kwamba uliyeachwa, kwamba una uwezo wa kuvuka, wa kubarikiwa, wa kushika hichi kinaenda, hichi kinaenda, hichi kinaenda. Hakika unasema hakika nimebarikiwa.
Amen.
Unajua kuna wakati ukibarikiwa mwenyewe ukijiangalia na nimebarikiwa. Unajua kuna wengine wao waelewi kama amebarikiwa, anajua kwamba kila wakati ana negative tu. Anaona kwamba sijabarikiwa. Kubarikiwa sio mpaka uendeshe magari, uendeshe majumba, ufanikiwe kwenye vitu vikubwa. Namna ulivyotoka nyumbani mpaka hapa kanisani. Jamani, kuna mtu yuko kwenye oxygen sahihi Muhimbili. Na hiyo oxygen anailipia. Si ndio? Analipia ule mtungi. Hivi niambie ule mtungi wa kilo ngapi? Ule mtungi ngapi wa ule kilo 20? Unalipia shilingi ngapi? Ili upikie chakula chako unalipia shilingi ngapi? Si 60,000, 20,000, si ndio? 22. Ule mdogo ule. Haya 24 ule mdogo. Sehemu nyingine 22, 23. Ule mkubwa 60,000. Unapikia unamaliza, lakini kuna mitungi ile ambayo ni kwa ajili ya kutengeneza kama vile pumzi ya mtu. Ni ghali sana. Ameweka pale, lazima walipia mtungi, walipia na dawa.
Hawezi kunyanyua cha ukucha wake, hata kushika kikombe cha chai. Mwingine yuko ameshatoka kwenye oxygen, amelazwa pale wodini, yaani anageuzwa, anasubiria watu waende mpaka warudi. Kuna wakati wamemuuguza mpaka wamechoka, na lazima watu hapa mjini watafute hiyo nguo aliyovishwa ile pampers, mtu mzima, mpaka warudi. Maana wakikaa nyumbani atavishwa na nani? Atanunuliwa na nani? Lazima watoke. Na unakuta mtu mwenyewe ana kinyaa aliyoachiwa kumwangalia pale, wala hangaiki mpaka watu warudi wanaohusiana na ile familia. Anasema ni bora nife tu. Na bado kuna wakati mwingine ana matumaini ya kusema nitapona. Wewe umetoka nyumbani, umetembea kwa miguu yako, umeshika kwenye daladala, umepanda, umepiga na vikumbo kwenye daladala, kwenye madirisha, wengine wanaingilia kule, wanawahi siti, anapiga na kikumbo aingie. Sasa una afya nzuri. Na wengine wamekufa na ajali, hawajaishi tena. Na rafiki yetu mmoja huwa na duka pale Mwenge, huwa ananunua sana vitu kwake. Jana nikaambiwa kwamba fulani kafa. Kafa na ajali ya pikipiki. Amekuja kuokotwa baada ya siku 3. Alikuwa na duka kubwa sana, kijana watu kifika pale anamwambia hongera sana bwana. Lakini maisha yake, ndoto zake zimezimikia pale pale. Kagongwa na pikipiki. Kaondoka. Kumbukumbu lake ndio limeisha hapo. Lakini Mungu anasema hivi, anatuwazia yaliyo mema. Mwonyeshe Mungu utukufu kwa jinsi ulivyo, hata kama unapita kwenye magumu. Mwambie Yesu asante.
Amina.
Kuna mwingine anaombewa, hajui kama atapona, jinsi alivyo akijiangalia hali yake ni mbaya. Anasema ni bora nikaombewa nielekee mbele za Bwana. Siku moja nilikuwa mahali, nikafika kwenye ile familia, wakaniambia naomba tuombee mgonjwa wetu. Mungu Roho Mtakatifu akaniambia kwamba huyu lazima aondoke, wewe mtengenezee tu mazingira ya kuona uzima wa milele. Nikashtuka, nikaenda kwenye kona nikapiga magoti kuisikia sauti ya Mungu. Mungu akaniambia, nimekwambia hivi mwanangu, muombee toba kabla hajakata roho, wai upesi. Nikanyanyuka upesi. Angalia kwa bado anaongeongea kidogo, nikamwambia tamka fulani, akatamka. Tamka maneno haya, akatamka, akakiri sala ya toba. Baada ya kumaliza maombi yake nikaendelea kuomba. Mungu asemaje? Watu wengi sana wanapenda kuomba uponyaji wa mwili, lakini uponyaji wa rohoni hawaupendi, hawaujui. Baada ya maombi ya sala ya toba, yule binti akafunga macho akalala. Ndugu zake waliokuwa pale wakaona hatikisiki tena. Nikamwambia, ni Mungu kweli umemchukua? Akasema ndio. Ni kweli ameondoka? Akasema ndio. Nafasi yake ameona uzima wa milele. Hayo ni mawazo ya Mungu, mawazo ya wanadamu. Mbona ameombewa amekufa? Si ndio? Si aliombewa na mchungaji, mbona akafa? Kwa sababu wanaangalia uzima wa nini? Wa mwili. Kwa sababu uzima wa mwili utaumwa leo, kesho utapona, kesho utaumwa tena. Lakini uzima wa roho ni very very important. Sasa ukishampa Yesu maisha yako, una uhakika wa kuishi maisha mengine ya umilele ujayo. Yule akafa, lakini familia yake imeokoka. Wakasema alipoongozwa sala ya toba akalala. Tunamshukuru Mungu, ameenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neno ambalo tunajifunza tunasema kwamba usiwaze mabaya kwenye maisha uliyo nayo. Mungu anakujua kuliko unavyojijua wewe. Watu wengi sana wamejibebesha mizigo kuliko kumbebesha Mungu wa mbingu na nchi mizigo. Hawambebeshi Yesu mizigo. Yesu anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo nami hey, jifunzeni kwangu, nira yangu ni nini? Ni laini, na mzigo wangu ni nini? Wepesi. Yaani kabeba furushi na kuambia matatizo ni ya kwake. Yaani nakwambia amebeba kama mzigo wa sanitizer.
Mungu nisaidie, maisha yangu mpaka lini? Yaani jamani nateseka. Kwa hiyo Yesu anasema mwanangu, tua mzigo. Mwisho wa siku Yesu anasema hivi, kwa sababu umeamua kubeba mzigo mwenyewe, baki nao. Utaanguka nao njiani, utajua mwenyewe. Mimi nimesema njoni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini wewe unalalamika? Lete mizigo kwangu. Tunaalikwa na Yesu leo tuache mawazo mabaya. Hata kama kuna viwango hujafika, hujajua kesho yako. Kuna mtu yuko hapa ana uhakika wa maisha yake kesho, hajui maisha yako yanaendeleaje, hajui kwamba mambo yake yamekaaje. Hata nyumba anayokaa unakuta sasa una uhakika wa kulipa kodi. Kuna wakati mnafanya kazi, kazi yenyewe haieleweki, yaani unaenda lakini maisha yako haieleweki, hujawa na nini na uhakika wa nini wa maisha. Lakini Yesu anasema anayajua mawazo yako, anayajua mawazo yako, anajua njia zako, anajua jinsi unavyowaza. Usijibebeshe mizigo, mwambie Yesu, hujaniumba nikawa duniani kama sehemu ya mateso, naomba unipe haki zangu za msingi. Kuna vingine mpaka vidai ndio upewe, usipodai utaachwa. Kuna wakati mwingine kuna roho ya subra ya kiroho. Roho Mtakatifu analalamika na ukuu, anasema Baba Yesu msaidie basi. Hiyo ni swala jingine la kiroho, halina tatizo. Ila kuna masuala mengine ya kimwili, anasema siendi kanisani, siendi kwenye maombi, siendi popote. Sasa nakunywa pombe, nakaa kijiweni. Hata kama ni kwanza sasa ndo namnywa pombe, sasa nataka tukae nyumbani sana kunywa bia. Nafikiri anamkomoa Yesu, kama anajikomoa yeye mwenyewe. Usiache msimamo wako. Yesu awe ni rafiki yako. Yesu awe ni best friend kwenye maisha yako kila wakati na majira yote. Yesu awe ni rafiki katika maisha yako ya kila siku. Zaburi ya 64:6, Zaburi ile sura ya 64 mstari wa 6. Tutaona hapo pia neno la Mungu namna ambavyo likisema. Zaburi ya 64 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi, linasema kwamba hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa. Wanatunga mawazo, wanakusemea mabaya wewe wakati haupo wanadamu. Wanakutengenezea na shauri la wachawi, wanakaa kwenye vilinge vyao vya wachawi usiku. Wanasema kwamba mawazo ya ndani ya kila mtu mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Moyo wa mwanadamu umebeba siri. Wanasema mabaya juu ya maisha yako, ni siri. Nimesema mwanzo, mtu anatembea na wewe lakini ana mawazo mabaya na wewe, anakuja kukutembelea na kuua. Si kila atakayeingia nyumbani kwako ameamuriwa. Wengine sio marafiki, wengine wamekuja kuua, wamekuja kuua kilichoko ndani, wamekuja kuua wokovu wako, wamekuja kuua familia, wamekuja kuua ndoa. Anasema hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa. Wachawi kwenye vilinge vyao vya wakati usiku. Wewe umelala zako na koroma, wanakujadili. Na kama una network ya kiroho, unashangaa unapata taarifa. Watu kwenye kikao wanakujadili, wanataka kuhesabu na roho wa Mungu, si ndio? Lakini usipokuwa na roho wa Mungu, shauri litafanyika, mipango itafanyika, mikakati itafanyika, wataandaa na mauti, kama ni ya gari, kama ni ya pikipiki, kama ni ya siku umwa, kama ni ya ugonjwa, wanafanya shauri kwenye mioyo yao kwa siri, wazo lao wanalitunza. Lakini yuko mtu anaona sahihi, ana ungo lake lile network linafanya kazi vizuri, aliyokombolewa na Yesu, hata mawazo huwa yanasema vizuri.
Yanamwambia ni saa ya kuomba, ni saa ya kuongea na Bwana, ni saa ya kusimama kwenye kusudi la Bwana, maana yuko vizuri na Holy Spirit. So Roho Mtakatifu anakompea na Holy Spirit, wako pamoja, wanafanya kazi pamoja, wanafanya kazi kwa ushirikiano. Roho Mtakatifu na wazo huwa wanashirikiana. Wazo linazaliwa, Roho anasema au usifanye hivi, kama ni jema na Yesu fanya ili ni nzuri, tunaliruhusu lifanyike. Lakini Biblia inasema kwamba lazima mashauri yao, mawazo yao, tutaenda katika ulimwengu wa roho na kufuta vikao vyao, mawazo mabaya, fikra mbaya wanaokuwazia kwenye maisha yako. Sio kila anayekuja mbele yako ana wazo jema na wewe. Mwingine amekuja kukuangusha, na kuna mwingine atakufuata mpaka kwenye maeneo fulani, ukijua kwamba mko pamoja, kumbe lengo lake ni kukuangusha, lengo lake ni kukuua. Ndani mwake amebeba siri, moyoni ana siri, ana siri ya mawazo mabaya, anakuwazia yaliyo mema, anakuwazia yasiyo mema, maana yeye anataka usifanikiwe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, ni muhimu sana kuendelea kusimama na kusudi la Mungu. Andika ile Zaburi ya 94 mstari wa 11. Zaburi ya 94 mstari wa 11. Hebu andika masomo kwa sababu ya muda. Zaburi ya 94 mstari wa 11, utaona pale namna ambavyo Roho Mtakatifu akizungumza hilo eneo. Zaburi ya 91 mstari ule wa 4. Zaburi ya 91 mstari wa 4. Tunaona pia neno namna ambavyo neno la Mungu likizungumza katikati yetu. Uone namna ambavyo neno hili kisema katikati yetu katika kila jambo tulilonalo. Zaburi ya 94 mstari wa 11 tafadhali. Zaburi ya 94 ule mstari wa 11.
Nasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Anasema Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili.
Amen. Bwana anayejua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Mwanadamu anawaza mambo mazito. Pia soma mtumishi Zaburi ya 139 mstari wa 23. Zaburi ya 139 23 inasema, E Mungu unichunguze uyajue, ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Unijaribu uyajue mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi akizungumza maneno haya na namna ambavyo akizungumza. Mithali 16:3, unaweza kaandika Mithali ile sura 16 mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3, tutaona hapo. Inasema hivi: kabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Amen.
Amen.
Mkabidhi Bwana nini? Sema kazi zako. Sema na mkabidhi Bwana kazi zangu na mawazo yangu yatathibitika kwa jina lake takatifu, sasa na hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi Bwana njia na mawazo yatathibitika mbele zake. Baba, bariki mtazamaji wanaotufuatilia kwenye channel ya YouTube. Endelea kubariki, endelea kumtunza kwa somo zuri ambalo Roho Mtakatifu ametufilisha. Mawazo yako yakakamilike katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu anajua mawazo yako, si mawazo yako unavyojiwazia wewe. Mungu akakuinue katika vile ambavyo umeviwaza, basi vikapata kibali pia. Oh, kodi abasaka, kila kitu kitaendelea vizuri maisha yako. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia afya njema kwenye mawazo yako. Kila wazo jema likapata kufanikiwa, likazae matunda na kuleta baraka ya kila kiroho tangu sasa na hata milele. Shalom, shalom, ubarikiwe. Amen.